Vizuizi zile zinatuzuia kumfikia Bwana, vizuizi ambazo zinatuzuia kufikia Bwana, barriers or obstacles that prevent us from reaching Jesus. Soma katika Luka 19. Maandiko inasema, naye alipoingia Yeriko alipitia katikati yake. Luka 19 kuanzia mstari wa kwanza. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoa ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, na kwa maana alikuwa mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, na kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona wakanung'unika wote wakisema, ameingia kukaa na mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nitawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, nitamrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Psalms 102. Psalms 102 tutasoma pale kwa haraka. Nasema nachukua muda mfupi sana. Psalms 102 nasoma kwa haraka kwa jina la Yesu. Psalms 102 tasoma mistari miwili peke yake. Tasoma verse 11 and verse 12. Ama nisome verse 12. Wewe mwenyewe utaisimama na kuirehemu Sayuni, maana ndiyo wakati wa kuihurumia. Naam, majira yaliyoamriwa yamewadia. Wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndiyo wakati wa kuihurumia. Naam, majira yaliyoamriwa. Na hilo ndilo neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaongea mambo ya Yesu vile alipitia katikati ya Jericho. Jericho ni mji ilikuwa na sifa sana hata katika Old Testament. Kwa hiyo ukiangalia historia ya Jericho utaiona imetangazwa mambo mengi. Na Bible inasema Yesu akapitia katikati. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake alikuwa anaitwa Zakayo, na Zakayo alikuwa mkubwa wa watoa ushuru. Kwa hivyo barrier moja inatuzuia kumfikia Bwana ni ile kazi tunafanya. Hiyo ndio inakuwa barrier one. Ile kazi tunafanya. Praise the name of the Lord. Ile kazi tunafanya ili upate mkate wa kila siku inaweza kuwa barrier ya kukuzuia kumfikia Bwana. Kuna watu wanatamani sana. Tunaambiwa Zakayo alitamani sana kumwona Yesu, ajue ni mtu wa aina gani, lakini Biblia inasema hakuweza. Ingawa alitamani hakuweza. Ni mambo gani ilizuia kumwona Bwana? Number one, Ni ile kazi alikuwa anafanya. Kuna watu wanapenda Mungu sana, lakini ile biashara unafanya inakuwa ni mbali, maana kuna kazi haziendeshani na Ukristo. Praise the name of the Lord. Kuna kazi tukifanya tunapoteana na Yesu. Ni kweli tutafanya tupate pesa, lakini tutapoteza Yesu. Sema amen. Kazi ile unafanya ndio pia italingana utapata uzima ama utapata. Mnajua kuna kazi za ufalme wa giza. Hapa ile pesa inatakikana pale ni pesa ya nani? Ya shetani. Kuna pesa hatuwezi kuleta hapa sadaka kwa sababu sasa ni pesa ambayo imelaaniwa. Sasa utauza bangi alafu kuja ulete tithe ya banki. Ati kabangi ni karekete wega kiumia gĩkĩ pastor. Ngiri ĩno ni tithe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kuna kitu, mtu wa Mungu, kama unataka kwenda mbinguni, unatakikana uangalie na macho mbili, ni ile kazi unafanya. Na kwa kazi kuna mambo mawili. Kuna kazi nzuri ambayo ni kazi ya kifalme, lakini tunaifanya vibaya. Si kuna mtu anauza mboga pale, kwani mboga iko na shida? Lakini unaweza kuuza mboga vibaya, unakula 100% profit. Kwa hivyo ni kusema, ingawa unafanya kazi nzuri, wewe hauwezi kwenda mbinguni. Kazi ile itakuzuia kumwona Bwana. Na kuna kazi zimelaaniwa, sio kazi za ufalme, na tukiwa kwa zile kazi hatuwezi tukamwona Bwana. Sema amen. Na ni vizuri uangalie tukihubiri neno kama hili. Sijui kwa nini mimi sikuwa nimetengeneza ujumbe. Nimeanza kuandika mahubiri ya kuhubiri siku nyingi. Na usiku Mungu akawa ananinenea mambo hii, hata ndio umeona nimekuwa pale nikiuliza Bwana, ama nihubiri hii Mungu, nilikuwa nimeandika hii nihubiri siku nyingine. Lakini Bwana akaniambia siku ya leo ni ujumbe wa kazi. Tuangalie zile kazi tunafanya. Praise the name of the Lord. Kama unauza mboga, treat watu vizuri. Usikule profit ya 100%. Usiweke uongo kwa biashara, maana ile uongo inakufanya ukuwe mtoto wa shetani. Maana Biblia inasema shetani ni muongo na ni baba ya uongo, na alidanganya kutoka zamani, na katika biashara ndio uongo imejaa. Ni kweli ama si kweli? Kwa hiyo mtu alienda kwa biashara ukiwa umeokoka, ulipoenda pale ukaanza kunena uongo, ukazalika katika ufalme wa giza, ukawa mtoto wa Ibilisi. Maana Biblia inasema shetani ndiyo baba ya waongo na alidanganya kutoka zamani. Yohana anasema wale ambao wanadanganya wanatumia lugha ya baba yao. If you are a liar, your father is the devil. Ngerie cia rera-rĩ, ona arĩa mabenanagia na ndimũ, rĩu ndwamenya ndandi waku nĩ ũrĩkũ. Unanyamaza namna gani? Sasa mtaki kusema amen. Si mnisaidie kuhubiri, niko na dakika chache. Na Bible inasema wale wanadanganya wanafanya kama baba yao. Ati naye baba yao alianza kudanganya sama. Mnaonaje? Katika biashara tuwe makini sana. Zakayo alitamani kumuona Bwana, lakini kazi ile alikuwa anafanya ilikuwa ya kufinyilia watu. Kwa hivyo angeona Bwana. Maandiko yanasema alitamani sana, lakini haikuwezekana. Ni ombi langu siku ya leo, tutamuona Bwana, maana tukiona Bwana anatufungulia milango. Tukimuona Bwana tunatembea chini ya mbingu imefunguka. Biblia inasema alitamani sana kuona Yesu, lakini haikuwezekana kwa sababu katika biashara ya kutoa ushuru, ingawa ilikuwa kazi nzuri, alianza kunyang'anya watu. Na ndio pale chini tumeambiwa, akaambia Yesu, wale niliwanyang'anya nitawalipa mara ngapi? Mara mbili. Unaweza kufanya kazi ya kunyang'anya watu. Kwa hivyo wakati unakula profit 200%, ni kunyang'anya, unanyang'anya watu. Bwana asifiwe. Unaenda unachukua tumitumba pale Embu, unataka hiyo kamtumba ndio italipa nyumba, ndio kila kitu, unanyang'anya watu. Na unaona Zakayo alikuwa ananyang'anya watu. Unaona aje?
Mtafanya biashara vizuri. Alafu nimesema kuna biashara si ya watu wa Bwana. Na ni vizuri niseme hivi. Unajua watu wanasema nikihubiri ninakata watu wengi sana. Ni vizuri tuseme. Wewe unaona kama wale wanauza bangi, na bangi inauzwa na hata watu wa kanisa. Kuna mahali niliona, na ni kwanza ni wa kanisa ile inaitwa Full Gospel, ndiye anauzia watu mahali. Ndio anauzanga bangi. Sasa unaona vijana wanaenda kwake, wanatoka wanasimile. Praise the name of the Lord. Si hata wengine wanapika ile pombe ya kienyeji ni watu wameokoka. Hiyo maneno iko hivyo na ama iko hivyo. Kwa hivyo biashara zote tunafanya na zinaharibu hekalu ya Bwana. Zimebarikiwa, sijabarikiwa? Na dawa sio kukasirika, ni kuambia Bwana akufungulie kazi. Leo niko na neema ya kufungua kazi. Praise the name of the Lord. Leo kuna grace ya kupata mlango wa kazi. Kazi ambayo hata ukisema Bwana asifiwe, hautasikia ukuhukumika kwa moyo wako. Sasa unauzia watu bangi, vichwa inaharibika. Kusema Bwana asifiwe, unaangalia chini, maana sasa conscience yako iko guilt. Mnaona aje? Bwana asifiwe. Mnanyamaza na mna kwa nini hamtaki kuacha hizo kazi? Leo Mungu ameniambia leo atafungua milango ya kazi katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo maandiko nasema number 1 alikuwa mtoa ushuru, number 2 alikuwa tajiri. Yesu alisema ni rahisi ngamia aingie kwa tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu wa mbinguni. Kuna watu hapa wanateta sana, wanasema wangetaka kutajirika. I want to assure you, if some of us will become rich, they will never see the doors of the church. Ni kweli ama si kweli? Wengine ni maskini kwa hapa na ile shetani ametufinya kule tunakimbilia hapa. Otherwise kuna watu hapa wakinunua lori hautawaona kwa kanisa tena. Na ndio unaona Mungu anabalansianga mahesabu. Ambie kwa wana ni kwa nini tunabasi watu watajirika na watajiriki? Hata wanaleta mbegu hapa, Mungu anasema hapana, anaona moyo wako. Kuna mtu hapa akitajirika, kumuona kwa nyumba ya Mungu itakuwa gumu sana. Hata kuna watu kwa tunasoma naye sana, tuliombea jamaa mwingine, akafungua duka kubwa pale inaitwa Kimangani. Akawa na wholesale kubwa. Mimi nakwambia huyo ndugu alikuwa ametoka Meru. Na ndiye alikuwa anafagia kanisa, ndiye alikuwa anaosha kanisa asubuhi sana, anapanga viti, tulikuwa tunakuja iko safi. Na alikuwa analilia Mungu, alikuwa amesimama na utaka, lakini bila alitajirika alianza kuchelewa kanisa, akashuhuda ikakuwa sasa Mungu niona asubuhi kuna customer nilikuwa na mizigo yao ya over 300,000, ilikuwa kanisa ni lazima niwangojee. Amen, tunasema amen. Alienda hivyo mpaka akawacha kwenda kanisa. Sasa vile aliendelea kutajirika, akaendelea kutajirika, akawa anasema sasa Biblia ilitengenezwa na wale watu wa werevu ili wa control watu. Na akawa sasa tajiri wote ambao tumeupata pasipo kuzingatia kanuni za kiroho inatuunganisha na malango ya kuzimu. Ndio Bible inasema baraka za Bwana hazileti machozi wala usu. Hiyo ndio baraka ya Bwana. Na mnafikiria Mungu anataka tukae hapa tukikuwa sisi matajiri? Unaona kama ni mapenzi ya Bwana? Bwana asifiwe. Ni Mungu anataka tukae bila pesa? Mungu anataka tuwe na pesa. Shida ni kwamba tumekataa kuaminika na ile kidogo Mungu ametupatia. Mungu anaanzaga kukupatia 100, anaona unakula yote, unasema 100 haiwezi kutoka tithe, anakupatia 200, unasema sasa 20, unakula hivyo. Ndio sasa unaona hatujaaminika. Lakini kanisa, mnaona tukiaminika na ushuru wa mbinguni, Mungu atatuaminia mali. Ni nani anataka kusema Bwana nitaaminika kutoka sasa? Na kuaminika namba 1 ni fungu la 10. Mnajua kuna matoleo katika Bible, kuna matoleo ya lazima. Tusipotoa yale matoleo ni dhambi mbele za Bwana. Na baadhi ya ile matoleo ni kitu kama tithe. Je, tunasema Bwana atafungua milango ya utajiri. Ni wangapi 100% hawakulangi tithe? Inua mkono. Nyinyi wengine mnaonananga nayo. Sasa unaona milango ikifunguka hapa ni watu wawili, unaona ni watu wawili. Mnaona vile tuna si Bible inasema ule ameaminika na kidogo ataaminiwa mambo? That business, hiyo biashara Mama Murugu unapata 50 shillings. Ya Mungu ni ngapi pale? 5 shillings.
Na hiyo ndio Mungu amekuwa anaangalia aone kama umefanya nini, umeaminika. Praise the name of the Lord. Hiyo ni challenge moja, that we are not trusted in the tax of heaven. Maana fungu la kumi ndio ushuru wa mbinguni, na ushuru ni njia moja ile ufalme unapata pesa ya kuendeleza mambo yake. Na sasa ni watu wawili wameinua mikono. Kwa hivyo kusema wengine mnakula hizo kitu eh. Siambie Mungu akusaidie. Sema kutoka leo, Bwana nisaidie, sitakula tena. Sema nimekula siku nyingi Bwana, lakini kutoka sasa nisaidie. Me, I want to tell you for sure. Kuna mtu ambaye kujaribu kuaminika kwa tithe ukaona vile kuna kuanga. Kuna mtu ambaye kujaribu akasema hii miezi 2 nimetenga wakfu sitakula tithe. Kuna mtu ambaye kufanya hiyo mtihani akaona. Uliona nini? Milango inafunguka ama haifungukangi? Mimi nashangaa wakati mwingine nikituma tithe yangu, kama kuna siku nilituma tithe. Hiyo tithe sana sana nilikuwa nataka kuitumia hata kulipia watoto. Sasa nilikuwa na convince Mungu. Sasa nawezaje kutuma tithe na watoto wako nyumbani? Si unaona hata wewe unaona iwe si nzuri. Praise the name of the Lord. Na nikaambia mama sina pesa ingine. Alafu sijui mwingine akanitumia credit na mama akaona kuna pesa. Na sasa muuliza sasa unaniambia kuna pesa na nimesiona, nikamwambia hiyo ya tithe. Akaambia pia unaweza kulipa kwanza fees utatafuta. Nilipokaa usiku nikaona niitume. Nikatumia hata nilituma usiku. Usiku. Maana sikutaka kuanza kung'ang'ana asubuhi. Nikatuma ili kesho kukiwa asubuhi. Unajua ukituma huwezi kuitisha. Nikatuma usiku. Na mimi nakwambia nilituma kitu kama saa 6 usiku. Mpaka bishop akapiga simu akaniuliza, kwani kuna shida? Pastor, nimeona message yako, kuna shida. Nikamwambia hapana, ni vile nimetuma tithe. Mimi ilipofika saa 5 nikasema sasa nirudishe watoto wangu kule shule. Ndio nilienda nikashangaa na mtoto mmoja anaambiwa amelipa fees. Nikasema hapana, hajalipa. Anasema the record is straight, mtoto huyu amelipa. Over 7,000. Praise the name of the Lord. Na jaribu kumwambia vile nilikuwa nimetoa, akaniambia hapana, si record ndio inasema. Huku tunafuatanga record. Praise the name of the Lord. Wakati ndio Bible inasema tukiaminika kwa tithe, Mungu atafungua milango na madirisha ya wapi? Ya mbinguni. Kule mbinguni kunakuwa na milango na kunakuwa na madirisha. Funguo ya kufungua hiyo milango na hiyo madirisha sio maombi, sio kufunga, ni tithe. Na Bible inasema utabarikiwa na baraka nyingi mpaka ikose mahali ya kufanya nini? Ya kutoshea. Imeandikwa hivyo ama haijaandikwa? Kuna mtu vitu zake hazitosheangi kwake, unawekanga kwa neighbor. Unaenda unapaki gari zingine basa kwa pastor, kwa mama Kinga, mwambia hiyo gari compound yangu imejaa, we niangalilie hiyo nimeweka alama. Unajua Mungu hawezi kusema kitu haiwezekani. Si Bible inasema tutabarikiwa na baraka nyingi mpaka ikose mahali ya kutoshea. Kuna mtu amefika hiyo level. Praise the name of the Lord. Hata compound zenu hakuna kitu, hata kanyumba ile compound imeweka kama hii kanisa ni kanyumba tu kakona kadogo tu kako mahali. Hiyo ingine yote ni empty, hakuna kitu imebaki pale. Kisha na maana you are not a tither. Praise the name of the Lord. Nisalimie Sayawani. Katika kitabu ya Yeremia, Bible inasema Mungu analifuata neno lake alitimize. Mungu hafuati maombi, Mungu haangalii umeolewa wapi, Mungu haangalii unavaa nguo ya aina gani. Mungu analifuata neno lake alitimize. Ukiaminika pande yako, Mungu hatashindwa. Mungu akiwa mbinguni amekaa kwa kiti ya enzi, anakutazamia wewe uaminike pande yako. Ukiaminika pande yako, Mungu aaminike pande yake. We are the people who move God. Sio Mungu anaanzia game, ni wewe. Mungu anangojea tu, amepepa mali nyingi, anangojea uaminike. Na tukiaminika, your parking will be too small. Utakuwa unabaki kwa maneiba. Bwana asifiwe.
Hata kuku ni maneiba watakuwa na kuleta kwa mayai, nasema hii ni kuku zako niliona wanatagia pale, na mimi nikaona sitakula kitu yako. Kitu imetolewa hata ile haikuli yangu hivyo. Praise the name of the Lord. Unaona ameleta kwako yote, wewe ndio utakuwa unarudisha mkono ukitaka. Mnaona namna gani? Lakini mnaona vile tumekataa kuaminika, tumekuwa kama paka. Mnajua paka? Ukipea paka nyama ukitaka kukata kidogo. Ndio kuna wakati zamani nilikuwa ninachinja nikapea paka nikaona hapana, hiyo nyama ni kubwa sana. Kutaka kuipata si kuipata, paka ililete shida. Kwanza inatoa kucha na tumekuwa hivyo. Praise the name of the Lord. Tunaoperate na paka spirit. Ambia Bwana akukomboe na paka spirit kwa jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Nisalimie sana wana. Mtatokwa na hiyo spirit. Na leo kuna watu watapata kazi in the name of Jesus. Sasa Bible inasema ati alikuwa tajiri. Kwa hiyo mambo mawili. Kwa hiyo number 1 ni kazi ile alikuwa anafanya, number 2 status. Status ya maisha. Kuna watu wamekataa kukaa vizuri kwa sababu ya status ya maisha. Status kusema how are you financially? Are you rich or poor? Na ndio Solomon akasema, Mungu ninaomba nisitajirike sana, nisikusahau, na nisikuwe maskini sana, nitafanya nini? Nitaimba. Kwa hiyo status ya maisha inategemea utaona Bwana ama hutamuona. Omba Bwana akusaidie kwa jina la Yesu. Challenge number 3. Praise the name of the Lord. Inasema huyu alikuwa akitafuta sana kumwona Yesu ni mtu aina gani, asiweze kwa sababu ya umati, multitude. The third obstacle ile inazuia watu kumwona Bwana ni umati, the multitude. Biblia inasema alitamani sana kuona Yesu ni mtu wa aina gani, lakini alizuiliwa na umati. Mnajua mtu kama Isaia, wakati Bwana alimtembelea alisema, oi, mimi nimekwisha, maana naishi katikati ya watu wenye midomo michafu. The umati, the kind of people you live around, wale watu mnaishi nao watasema wewe utakuwa mtu aina gani? Zakayo alitamani kuona Yesu, lakini alizuiwa na umati. Shida ya watu wengine sio ati hawapendi Bwana, sio ati hawaombi. Shida ya watu wengine ni umati. Umati ya watu, wale watu wanakuzunguka. Unajua hata kuna watu wanakuanga si wabaya, lakini wale watu wanawazunguka. Hata rais anaweza kuwa ni mtu mzuri, lakini wale watu wamemzunguka wanakuwa wabaya. Umati, the kind of people you live with. If you live with evil people, will you become good? No. Umati, the multitude. Wewe unaishi na watu wa aina gani? Wale watu unaishi nao hakuna wakati watakwambia uombe. Mnaenda pale mnadiscuss, kuna shida area yetu iko na majini, ilishika mtoto, imefanya kutoka pale hakuna akwambii tuombe. Hata anakuambia na kuna mganga ninajua. Unajua hata watu wengine wanaenda kwa waganga kichini chini, si kweli? Anavuka mpaka anaenda kwa mganga na anarudi kabisa. Ni kweli ama si kweli? Wanaengi ama ni mathiicaga kwa diviner. Na diviner ũcio tiwe wamũmenyire nĩ kworerio nĩ umati. Ũkĩrwo kwĩ mũndũ na ũthondekaga biacara arathondekere njeru, rĩu customer wanapanga laini. Umati. Praise the name of the Lord. Can you select your company? Your company will determine whether you be better or bitter. Praise the name of the Lord. Watu wengi ni company ile uko nayo. Unajiwekea company. Mtu kitu ya kwanza akikunja arakwira nireguire mwararo anga maraunĩkire magũrũ. Sasa hii itakusaidia na nini? Si kuna watu na aina hiyo. Tatia kumeka musene kega aba. Utirika musene kega hiyo ni ngoma arete. Praise the name of the Lord. Tondu watu wengine wamekuwa na pepo zimesoma. Andu kwĩ andu mena ndaimono nthomu. Nisiĩce gwa approach. Praise the name of the Lord. Takangwĩre kaũndũ nĩreguire. Kaũndũ kau karagũteithia na ndũĩ. Praise the name of the Lord. Aregire kanitha yetu ĩreka, sasa hiyo itakusaidia na nini? Kama kuna shida kanisani, si wachungaji wanakuwa hapa? Kama tumekula sadaka tumenona sana, kuja utuambie tumenona sana. Unakuja unaniambia pastor, Ninaona umeongezea kilo. Tutakusauri, tutashauriana. Hakuna mtu malaika. Praise the name of the Lord. Na pesa zinatolewa za kufanya nini? Za kukula. Ama kuna kanisa ulienda wakimaliza kutoa sadaka wanatopoa mapato, wanaambia malaika Mikaeli chukua. Pesa ni kukuliwa, zinakuliwa. Na ili ukae mzuri lazima nikule pesa yako. Praise the name of the Lord. Kitu ninakulanga hata mnaona vile sasa siku hizi nimeanza kung'ara. Mtunaona ndio ni pesa nimekula. Ile ilitolewa sana. Praise the name of the Lord. Wachungaji ndio meno ya Mungu, ndio wanatafuna kwa niaba ya Bwana. Ni kila mimi Mungu amekula. Praise the name of the Lord. Nikisema ubarikiwe unabarikiwa. Wacheni kutetea mambo ya sadaka. Niulize pesa ya mjengo ya kanisa ilienda wapi? Niulize pesa ya kamera ilienda wapi? Lakini pesa ya tithe ninaigonga sawa sawa. Praise the name of the Lord. Na mkiona sina kilo nyingi mjue hamtoi vizuri. Kama sasa nitaenda nitoka hapa naenda kukanyanga kilo. Nikiona zimepungua sana, nakuja kwa kwako nitakuongezea pesa. Bwana asifiwe. Ama kuna mtu alienda inakuliangwa na Mikaeli. Ni watu wanakula. Praise the name of the Lord. Lakini tunaikula kimpango, tunaikula tukikuombea. Ile nguvu ya kupiga magoti hapa siku nyingi. Mnafikiri nitapiga na majani? Hata nikuje hapa nipige magoti na ni majani nimekunywa. Ninahitaji kukula pesa. Ili nikipiga hapa kwanza huku kunaona nilikuwa hata nikisiginyi ni kama sponge namna hii. Mnaona namna gani? Kemi sitizwa na watu kula vitu kukula. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Hapana letewe kuku hapa unakula ukiogopa. Kula tafuna mpaka mifupa. Praise the name of the Lord. Na tunataka wachungaji hapa wanone mpaka hii nyama ikuwe ni sponge. Piga magoti usikiki. Bwana asifiwe. Tukaingia niko tulisagai. Sisi nikwambie ukweli. Praise the name of the Lord. Pesa ile ya kanisa ni pesa ya maendeleo. Kama hii tumetoa ile hata mama hata sichukuangi naambia mama hiyo iweke. Kwa hivyo ukiona hiyo pesa haiko, muulize mama hii ilienda wapi. Hiyo ndio sasa sichukuangi. Lakini hii ingine hii tunatokanga pale na tunaenda tunasema weka matumbo hapo na kachumbari. Asema ongezea riba, riba ichomwe. Praise the name of the Lord. Pesa ni ya kukula. Nayo ukitaka yako isikuliwe hauwezi kubarikiwa. Njia rasmi ya kubarikiwa ni ikuliwe. Vile inakuliwa ndio unabarikiwa. Ukiona yako ikuliwi ndio unaona vile mambo kunaenda. Mtaleta ya kukula ama mtaleta? Kama saa hii hapa kwangu hakutakaa vizuri kwa nini? Toa mama huyu menyora kutie. Nilianza kukula ya mama Murui zamani. Unajua mama Murui aletangi shida. Nimekula kula yake. Sasa na mimi ninaona Mungu anaendelea. Utiro ule vitu mambele wewe. Na yeye hakuanga hana shida. Hata kuna wakati alituma pesa akatuma vibaya. Nikakula hiyo pesa. Kesho akaniambia kuna pesa pasa nilikuwa nimetuma kwako kimakosa, nikamwambia na nilikula. Akaniambia pasa haina shida. Praise the name of the Lord. It is like that. Hiyo ndio order ya kubarikiwa. Ndio Bible inasema hear the Lord your God and you will be established. Hear his prophet and you will prosper. Prosperity haiko kwa ofisi ya Mungu, iko kwa ofisi ya watumishi wa Bwana. You want to prosper? Si ukae vizuri na Mungu, ukae vizuri na mtumishi. Prosperity Mungu amedevolve. Mnajua kudevolve. Praise the name of the Lord. Kuna ministry ilikuwa devolved ikakuja kwa account kama ya health. Sasa manasi wakitaka kulipwa, wanaenda kwa president kumuuliza mshahara itakuja, wanaongea na gavana. Serikali devolve. Kwa hiyo mambo ya prosperity haiko kwa ofisi ya Mungu, ilikuwa devolved. Imagine prosperity yako iko hapa kwa hii kaofisi naona kadogo. Ukae vizuri na hiyo kaofisi, utakuwa na vitu nyingi mpaka uone unapaki kwa nini. Mnaona aje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shida ya Zakayo, Bible inasema alizuiwa na umati.
Kuna watu wamekataa kufanya vile inastahili kwa sababu ya umati. Kuna mtu anasikia anatakikana kuwa hasa kwa kanisa, na unasikia Mungu anakuzungumzia, lakini ukiongea na umati wanakwambia hapana, utapigwa hapo, wanapiga watu. Hiyo maneno ni kweli ama si kweli? Kuna mtu anasikianga amejawa na roho anataka kutabiri, akitoka hapo wanataka ukapaka mpaka atakanisa umati. Praise the name of the Lord. Hapo namwambia unajua kama mtu hajakuwa nabii kabisa, anaweza kuongea ongea usikie ni kama furaha. Mpaka takiona Mungu. Sasa praise the name of the Lord. Umati imezuia watu wengi. Ungekuwa mbali isipokuwa ni umati. Na kwa hiyo siku ya leo ni ombi yangu, select your company. Praise the name of the Lord. Ukiona mtu akupendei mambo mazuri, wachana na yeye, weka yeye kando, songa mbele. Akikuzuia, pita na yeye. Praise the name of the Lord. Usizuiliwe na watu wako. Mungu anataka kutumia, lakini umati imekumaliza nguvu. Unamwambia mimi nasikia Mungu ananizungumzia, niuse shamba nipeleka kwa kanisa, unamtekelea hey, mahali pesa inakuliwa. Na mnajua sauti ya kirindi ikoragwo ĩrĩ ngariũku na sauti ya Nga. The voice of the people is not the voice of God. Na wale wote katika Biblia walifuata watu, waliangamia. Wale walisikiliza Bwana walitoboa. Chagua siku ya leo, utasikiliza nani? Hata Joshua aliwaambia, chagueni leo yule mtamtumikia. Praise the name of the Lord. Kama ni Jehova, muweke kando miungu mingine, lakini mimi na nyumba yangu tutamfuata Bwana. Akisema tuhubiri, tutahubiri. Akisema tuombe, tutaomba. We are not controlled by people and God is not man. Akikuelekeza anajua mbele. Sikia sauti ya Bwana. Pia rafiki yako, achana mambo ya umati. Sikiliza umati, magakupigia tigiri. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Mwere wathikĩrĩria na magũkuithia ndigiri. Unajua hadithi ya yule mtu alipepeswa ndigiri na wale watu wengine. Ameenda na punda, watu wanasema, ai ai, umefanya nini? Ni wewe ungepata punda. Chukua. Sikiliza Mungu. Listen to God. Praise the name of the Lord. Katika hiyo hali ya confusion, sikiliza Bwana. Sauti ya Bwana inatujenga, inatuelekeza, inatupeleka mahali petu. Mnaona aje? Mkuthikiriria mkamkuthikiriria Ngai. Kwa hivyo kukawa na umati. Hiyo ingine maandiko inasema alikuwa mfupi, he was short. Alikuwa mbilikimu. Na unajua sasa kuna watu mambo yao wanataka mambo fupi fupi, si ni kweli? Kama ni kuomba unataka uombe siku moja. Kama ni kutoa unataka kutoa ile matoleo mafupi. Unajua kuna matoleo mafupi. Ma 20, mamia, mafifty, fupi. Tunapenda mambo kwa ufupi. Na unajua tukiwa wafupi we don't strain. Mtu akifanya mambo straight, very short, you don't strain. Sadaka ile ile kugharimu kitu inakuwa sadaka ina stress wenyewe. Haiwezi. Ukiona umetoa sadaka na unaenda nyumbani kwako utakujua ile haitagusa. Sadaka ni kama ile Ibrahim alikuwa mtoto. Nafikiri alilala hiyo jioni. Tufanye mambo kama ni maombi, omba maombi refu. Kama ni kutoa, toa kwa tolea Bwana. Tulienda na Keni pale ya Mlinga. Hiyo soko walibiti 400,000 na mbao. Tulikuwa na Keni hapo. Ule ngesi alitoa zaidi, alikuwa na 100,000, alitoa 100,000. Tulikuwa na Keni na watumishi wengine. Mchungaji peke yake. Hata niliona, hata nilikuwa naambia Keni ama tuseme kwa mchungaji peke yake. Si anafanya kazi kama ile tunafanya. Alitoa pesa ngapi Keni? 50,000. 50,000 mchungaji. Ule basa nyingine anakujaka hapa. Sinjoni ndiye alikuwa MC, akatoa 50,000. Lakini sasa hapa unaona tunasema tunafanya harambee.
Tunatoanga mambo fupi tu, hatutaki kufinyilika. Niliona wazee wa kanisa pale, si wanafanya vibarua vya kawaida. Mtu anajifunga na 7,000, wengine 10,000. Ni watu wale tunapea kibarua. Hata moja pale nilikuwa nimewatia kibarua pale nyumbani kwangu ya kujenga. Anajikakamua anatoa 10,000. Praise the name of the Lord. Na nikaangalia yule kijana mdogo, nafikiri uliona ni kijana mdogo ndiye alitoa 100. Ile gari alikuwa amekuja na gari kubwa pale. A very big car. Mpaka akienda kuingia hiyo gari na sio kama ni yake ama aliomba ya baba yake. Ni Njoni alikuwa MC wa mama. Ukifanya mambo kwa urefu, Mungu atakubariki kwa urefu. Ukitoa kwa ufupi, utabarikiwa kwa ufupi. Maana kile unapanda ndicho unafanya nini? Unavuna. Praise the name of the Lord. Alikuwa mtu mfupi. Na sasa kwa sababu niliwaahidi sitakaa. Tutaendelea na pale tuone alifanya nini. Tutakuja tuone wakati nakuja tena tahubiri yale mambo. Sasa Psalms, maandiko imesema hivi, na ninasikia in the spirit kuna baraka Mungu ataachilia mahali hapa. Namalizia na Psalms 102. I only quote few things ambao tumesema pale. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko imesema hivi, Psalms 102 verse 13. Wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, maana wakati wa kuihurumia, naam, majira yaliyoamriwa. Haya ndiyo majira ambayo imeamriwa. Huyu ni wakati wa kuhurumiwa na Bwana katika jina la Yesu. Mungu hatafurahi wakati kanisa lake linateseka, wakati tunatembea katika umaskini, wakati tunatembea katika kukosa, na sisi ndio tuko na Mungu wa kweli. Ndio ingawa tumekuwa tumepotoka, ingawa tumekuwa kando, maandiko inasema haya ndiyo majira ya kuhurumiwa, hii ndiyo majira ya kupata rehema. Tunaposimama uweponi mwa Bwana, haya ndiyo majira ya kukumbukwa, hii ndiyo majira ya rehema za Bwana, na huruma ya Bwana itatutoa mahali tumewekwa, itatupeleka mahali pa juu, na watu wengi hapa watakula na wafalme, maana imeandikwa katika kitabu ya Mithali 18 mstari wa 16 ya kwamba kipawa chako kitakutengenezea njia, kitakupeleka kwa watu wakubwa. Ningetaka tusimame. Kuna watu hawatalia tena kwa kibiashara. Kuna watu walikuwa wameuliza tulilaaniwa na nani? Bwana ananiambia huyu ndio wakati wa kurehemu Sayuni. Haya ni majira ya imewadia ya kupata rehema za Bwana katika jina la Yesu. Na katika majira haya kuna watu wanaenda kupata urejesho. Kuna watu wanaenda kupata biashara. Kuna watu wanaenda kukumbukwa na Bwana katika jina la Yesu. Enda mbele za Bwana kwa kifupi.